Tisha mashabiki kuhusu mchezo. Angalia hili na hili sio nzuri, alipendeze kwenye nini? Kwenye michezo. Hili na hili alipendeze, hili na hili linapendeza. Na endapo kama hata kama tumenyongewa, hakuna budi ya kufanya vurugu kwenye mchezo. Unaona? Vurugu asifanye nini? Azisaidie chochote. Andika. Hata kama mchezo unaendelea hivi unaona unakwenda ndivyo sivyo, wewe usikate tamaa. Yale makosa makosa yote yanayopita kwenye dakika 90 za mchezo, wewe unaandika tu.
Higuain Media, burudani kwa wote.
Na mpenzi mtazamaji wa Igwene. Bwana, mimi ni J4G, hapa ni Igwene na tunakutana na mwenyekiti mstaafu wa Club United. Tunaweza kuongea naye kuweza kujua ni njia gani ambayo alitumia mpaka haki yake imepatikana, na pia tuweze kujua changamoto iko wapi kwenye soka nyumbani, kwa nini tusiendelee na kwa nini vurugu zinakuwa zinatokea uwanjani kila muda, kwa sababu ni wenyewe ambao wanazoea sana soka na wamekawia sana kwenye masuala ya soka. Labda anaweza kuwa na kidogo ya kutuelezea ili tuweze angalia jinsi gani ya kujirekebisha kama kosa kwa wachezaji au kwa mashabiki, ili akiweza kuona video kama na hii aweze kujirekebisha na soka nyumbani iweze kuendelea, kwa sababu tukiangalia mkoa wa Kigoma kambini kuna soka kubwa sana kuliko soka ya mkoa mzima wa Kigoma, lakini mpira wetu unakuwa hauendelei kwa sababu ya vurugu na changamoto za hapa na pale. Basi ungana na sisi mwanzo mwisho uweze kufahamu mengi zaidi kupitia Higuain Media. Hii ni Higuain Media, mimi ni J4G nikiwa na Mbavu Moya. Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo. Labda kwanza hongera.
Asante sana kiongozi.
Tuanzie kwanza hapo moja kwa moja kwa swala la pointi zako tatu muhimu ambazo umezitetea mpaka leo. Tumekuona watu wako wanasherekea. Changamoto ilikuwaje mpaka ukafikia hatua haki yako ukaipata kama unavyotakiwa?
Sawa. Kwanza kabla ya kuanza na maongezi natakiwa nijitambulishe. Mimi naitwa Toussaint Swedi Kiza, mwenyekiti mstaafu wa Club United. Mbali kuna changamoto kidogo ambazo huwa zilitokea tokea, labda yeye kalikwenda kakarudi, lakini haki huwa inakuwaga ni haki. Haki ni haki, na mnyonge hata japokuwa anaweza kanyongewa namna gani, endapo kama utakuwa umesimamia kidete, ni lazima haki yako haiwezi kapotea hivi hivi. Hicho ni kitu ambacho mimi naweza nikaongea kwanza kwa ufupi. Mchezo wetu baina na Asco 3, mpira uliisha dakika 90. Ukawa umeisha vizuri kwa amani, lakini wenzetu hawakutaka kulizika na matokeo ya dakika 90. Wakashindwa kuelewa mpira ni fair play. Walichukua utani wa jadi kama Githi Yanga na Simba walivyo, ndivyo na sisi na ndugu zetu majirani zetu gisi tulivyo. Walitaka wapate matokeo ya mezani. Pamoja na hivyo nilikaa kimya, nikakaa chini pamoja na stafu ambao ipo kwa sasa hivi, kakuja kuniona wewe ni mstafu, na kama wewe ni mstafu masuala ya michezo kidogo umebobea, kwa hiyo tunafanyeje kuhusu hili? Kasema haya, kwa kuwa mmekuja kwangu tutajaribu kwanza kulifuatilia. Lakini kitu ambacho mimi nitaka nikosoe shirikisho kupitia nidhamu, timu pinzani inapokuwa inalalamika, ikilalamika kulingana na sheria zinaongea kwamba timu ikilalamika ni baada ya masaa 24 natakiwa uandike barua ufikishe shirikisho. Lakini kuna kitu ambacho kimeenda, tulipata kwa kufanya upelelezi kuja kusikia barua imefika baada ya siku hizi Siku mbili pale shirikisho.
Siku mbili.
Ilifika baada ya siku mbili, lakini kwa masikitiko tena, ili Club United iandikiwe barua ya kudai ya kwamba hapa nyinyi mmeshtakiwa, walitumia simu, mnaalikwa shirikisho. Ni kitu kimoja ambacho mimi nilikiona ni uzembe ambao uliopo kwenye shirikisho. Cha kwanza hicho. Wakaniambia, nikawa nimewaambia kwamba nendeni mkawasikilize. Walienda kuwasikiliza. Baada ya kuwasikiliza siku mbili tatu, majibu yakawa yametoka kwamba mmepokonywa pointi. Kamati ikanifikia, Mheshimiwa mstaafu, sisi tumepokonywa pointi kwamba eti tumetumia dawa kwenye nyavu, zingine tumezikazika mle, na sheria inasema kwamba anayeweka dawa lazima apokonywe nini? Pointi. Nikawa nimesema kwamba hiyo ni sheria. Sababu gani? Kwenye miundombinu ya kuundwa sheria za shirikisho, watu wale 17 mimi mwenyewe nilikuwemo. Tuliunda tukiwa na mstaafu Chance Balez, Mwefu ameshaenda Marekani, wakina Karimu na wengineo, na baadhi ya wengine watangazaji walikuwemo. Kwa hiyo hizo sheria zote ninazifahamu, na endapo kweli kabisa kama mulifikia kwa hatua ya kuweka dawa hadharani, tegemee kwamba pointi mmefanya nini, mmenyang'anyiwa. Na kwa kuona kwamba mimi nilikuwepo kwenye dakika 90 zote za mchezo, wanachokiongea ni uongo, mbali hapo kuna kitu ambacho kimeenda panya road. Muniachie mimi hiyo kesi niifuatilie. Andikeni rufaa kwenye kamati kuu. Wakawa wameandika rufaa kupitia nini? Kamati kuu. Basi tena ule ulemavu ulienda hivyo hivyo, bali ya watu kufanya nini? Kuandikiwa pande zote. Baada ya rufaa tena ni simu. Sasa kuja kuangalia, je, simu hivi yani ya kiofisi, yani tuongee hivyo, nje ya kiofisi kabisa.
Ni swala ambalo liko nje ya
Watu wanapokuwa wanaheshimisha ofisi yako, umeheshimisha, unaheshimisha na kudai kwamba zile zote timu ni timu zangu mimi. Patia ile timu heshima ya kuiandikia barua na kuipeleka sehemu husika. Asema kule tena tumeitwa, kwa hiyo hivi gisi tumeitwa, nilikuwa nakuomba mheshimiwa, tunakuomba utusaidie kwa hilo, twende. Kweli siku hiyo tuliondoka na timu zote zilikuwa zimealikwa kwenye kamati kuu ya shirikisho siku hiyo. Makabi ilikuwepo, Osri yenyewe hiyo ilikuwepo, Club United ilikuwepo,
Mauzo
na Mauzo, tofauti na Gisport na Bilombe tu. Najua kesi ya kwanza kutatuliwa ilikuwa ya Club United. Akadai kwamba sisi tumewaalika hapa kulingana na kile mlichodai ya kwamba nyinyi mmenyongewa na baada ya hamjatendewa haki, na baada ya kukata rufaa ibidi tena tuje tuwasikilize kwa muda mwingine. Basi tulifika. Kabla ya yote mimi niliongea kwamba kweli mimi nimepingana na haya maamuzi ambayo mliyatoa, na kwa kuwa sheria huwa zinanikaba koo kulingana na miongoni ya wale waliotunga sheria hizi, mimi nilikuwemo.
Na wewe ni mmoja wao.
Kwa hiyo siwezi kufanya nini, kwenda tofauti na kile ambacho sisi tulifanya nini, tulichokiunda. Lakini pamoja na hivyo, waheshimiwa wangu, mimi nilitaka nione ratiba ye, nani
sheria.
Tusiongee sheria nani zile
Zile zinazokuwa amri au sheria.
Designation za mchezo. Kwa Kiswahili tunaweza tukaongea nani?
Amri,
Tunaweza tukaongea
mwongozo. Kama mwongozo.
Mwongozo. Kuna Kiswahili kingine hapa nime kinani kidogo kwa kuwa bado ninatoka huko akili hazijafanya nini? Hazijatulia. Tunaomba designation ya nani ya refari na ya kamisa kwa ushahidi Zaidi sana.
Ushahidi zaidi.
Sababu gani? Tunaweza tukaenda huko kote kwa matokeo ya dakika 90 ya mchezo, na wale ndo walikuwa waamuzi wa nini wa mchezo kwa dakika 90. Kabla ya yote, natakiwa kwanza tuangalie wamesemaje na zile designation zinasemaje kuhusu mchezo wa Asco na Ontwa
Na Club United.
Asco na nani na Club United. Endapo kama zitakuwa zimerizia kwamba Club United kweli ilitumia dawa ni 1 2 3, mimi nitakuwa mpole. Sababu gani? Sheria hiyo kwanza imenifunga nini Imenifunga shingo. Mwenyekiti wa shirikisho alichokidai hapo alikuja kuongea kwamba hapana, sisi tunatakiwa tu tuwasikilize, masuala ya kuangalia zile nani haipo, nyinyi ongeeni tu. Kiukweli mimi sikufurahiwa na ile hali. Sababu gani? Mlalamikaji ana haki ya kusikilizwa kivyovyote vile anavyovihitaji yeye, ili apate kufanya nini? Apate kusikilizwa. Kiukweli kupitia hilo mimi niliregea, nikawa nimeshindwa kuongea, nikasema msemaji wa Club United, wewe ongea, mimi sitaongea chochote, maana hapa tayari nimeshaona kuna itilafu fulani ambayo inakwenda hapo, kuna giza yani. Kweli iliongelewa pale, ila tu nilikwenda kuongea sheria zile ambazo sisi tuliamande. Hakuna sheria ambayo inaongea kwamba mtu akichukua kitu ndani ya uwanja anatupa nje, kwamba inaashiria kwamba timu ile ipokonywa nini point.
anatupa nje,
Hamna. Ningesikia kwamba kitu ambacho huwa anacho, mfano ile dawa ameenda kuweka kwenye timu pinzani au hata kwenye poto zake anazika na wameona, hapo ni tayari. Hapo ni tayari, lazima mtu anyang'anywe pointi. Lakini sasa kama nyinyi mmedai ya kwamba eti kachukua dawa na kuitupa nje, lakini mwenyewe aliyehusika na hayo mambo yeye mwenyewe anadai ni mshumaa, kachukua msumari akautupa nini nje. Na ikiwa kama kweli kitu chochote kile cha ncha kali, sawa, kinadaiwa kwamba mtu akichukua kitu cha ncha kali kukitupa nje nacho ni dawa, basi sheria zote ziko hapo. Na kama zipo kwenye ile sheria ya Afreni, ziko kwenye sheria hizi ndogo ndogo ambazo zimeundwa kwa ligi ya watoto wadogo, basi mtuonyesheni. Ah, hapana, hivyo vyote hamna, sisi ni dawa tu ndo tunazingatia. Basi ikawa imeishia hapo. Kifupi tena matokeo yakawa tena yametoka ni yale yale yale. Nikaita vijana, nasema hapana, pelekeni hii nani bodi. Pelekeni bodi. Rufaa tena ikawa imeandikwa na kwenda wapi? Kwenda bodi. Sasa ilivyofika bodi, kweli Mheshimiwa Katona alialika timu zote za kambini na viongozi, yani viongozi wa matimu wote kambini Nyarugusu wakawa wamealikwa, na sisi walalamikaji na timu zote zile ambazo zinazolalamika na zinazolalamikiwa zikawa zimeitwa hiyo siku. Tena ya kwanza kuingia kwenye mahojiano ilikuwa ni ya kwetu. Basi msemaji aliongea kama hivi tulivyoongea tena awali kwenye shirikisho. Baadaye tena mimi nikasimama kuongea kwamba mheshimiwa, najua tulipotoka tumetoka ili mtambue kwamba kule tumenyimwa sheria. Na kunyimwa sheria sisi hatujakataa kama tumeshinda au hatukushinda kulingana na vipengele. Lakini kitakachosababisha mimi nijue ya kwamba haki ni ya kwangu au sio ya kwangu ni nani?
Katiba na sheria za mchezo.
Ni zile designation za refari na za kamisa zinasemaje. Na kule huwa kuna saini za nani? Kuna saini ya kocha na kuna saini ya naoza. Hata kama endapo kama watakuwa wamechakachua, hawatoweza kuchakachua saini. Tunaomba zile nani zifike, designation zifike, ili tuzichunguze zinasemaje kuhusu mchezo wakati ya sisi na Asko. Na ikirizia kwamba kweli tulitumika dawa, tukaweka dawa ndani ya uwanja, basi mimi nitakuwa mpole. Nitalazima niwaambie kwamba hapa sheria imefanya nini? Imetubana. Tuwe wavumilivu, tusubirie ligi inayokuja, tutaendelea na nini? Na mchezo mwingine. Lakini endapo kama zimekwenda ndivyo sivyo, waheshimiwa, mimi sitakubaliana na maamuzi yoyote yale yatakayotoka hata hapa. Basi Mheshimiwa Katona alirizika na ombi langu, ikabidi hamtume katibu wa shirikisho ambaye anaitwa Kaskile. Sema mimi kule nini hivi na hivi ni mbali nini na nini. Katona akasema kwamba hapana, Mimi nina hela hapa, ni mradi nikulipie shilingi 2,000 ili mradi ufanye nini, uje na zile za nani ambazo zilikuwa za nani, vielelezo vya nani vya michezo ile. Kiukweli aliondokaga akamlipia nauli ya shilingi 2,000 ya kwenda na kurudi. Lakini cha mshangao, aliyekwenda kule alitumia kitu cha saa mzima na nusu kutoka pale bodi kwenye ofisi ya nani ya kambi kwenda kwenye ofisi ya shirikisho D1,
Mwendo wa pikipiki.
Mwendo wa pikipiki. Tumekaa pale karibuni takriban kitu cha saa 1:30. Kama mimi naongea uongo, wali ambao walikuwepo na waliohudhuria watakuja kunikosoa kwa hilo. Nikaongea tena nikamwambia watu wa bodi, aliyetumwa mpaka sasa hivi tuna saa mzima na nusu, kule kinachoendelea ni kitu gani? Kumbe kulitokea kulikuwa na viongozi wa Makabe walivyoona wametoka, na yeye akachukua pikipiki akaenda na mfata Kaskile, katibu wa shirikisho nyuma, akaona anapoingia mpaka akaenda moja kwa moja kukaa kwa nani? Kwa Kinwa. Na sisi tayari tumeshaambiwa kwamba Kinwa anaumwa, kama akuzuria hichi kikao anaumwa na yupo kwenye nini? Kwenye madripo. Lakini kwenda kumkuta tena wapo na Kinwa pale, anawaangalia tu, anawazumu tu. Ikaenda kukuta zile nani ripoti za michezo ile huwa wanadai ripoti zile za mchezo zipo kwa nani? Kwa mheshimiwa Kinwa, mwenyekiti wa nini? Wa shirikisho. Na hivyo vyote alikuja kuviongea wa watu. Ripoti hazijatoka wapi? Kwenye ofisi ya shirikisho. Ripoti zilikuwa zimekwenda kwa mwenyekiti, ndo zilikuwa zimewekwa. Je, Ndo hapo sasa ofisi imehamia wapi?
Kazi gani? Kwa mwenyekiti,
Kwa mwenyekiti wa shirikisho. Na mimi nikaongea moja kwa moja kwamba hichi ndo sababu mimi kule kwenye tuliandika rufaa kwenye kamati kuu na tukakosa kusikilizwa kwa kile nilichokidai kwamba ninataka nione ripoti ya kamisa na ya refari nasemaje. Nikawa nimenyimwa haki sawa ya kuonyeshwa maandishi wa mchezo wa dakika 90. Kumbe kigezo kilikuwa ni hicho. Hizi ripoti zilikuwa zimefichwa kwa nani? Kwa mwenyekiti wa shirikisho. Ofisi zinakuwa ni mbili. Kwa hiyo mimi ninaomba waheshimiwa, hili jambo linatakiwa litendewe haki. Maana najua limefika hapa, nyinyi ndo wazazi wetu sisi wote. Wazazi kwa matimu, wazazi kwa shirikisho. Ninajua tu ninyi ni wana haki na mtalifanyia kazi. Basi kwa siku hiyo hiyo, yani hivi nakwenda kiufupi. Kwa siku hiyo hiyo wakaangalia angalia wakasoma nini na nini, akasema mbo sisi tayari tumeshaona kinacho nani na kesi ni nyingi. Baada ya kesi kuwa nyingi, sisi tutadili, tumeshakuwa na vielelezo, tutadili na sheria, hacha tuhamie kwenye kesi nyingine. Zile kesi zingine walizohamia wakahamia ya mauzo, kiukweli wenzetu wakawa wafanya nini? Wamepokonywa pointi kulingana na vielelezo vyao gisi vinavyofanya nini? Vinavyodai. Sababu gani? Zile ripoti nazo zilikuwepo za Makabe na nani na mauzo zilikuwepo, za Gisporo na GHE Bilombe nazo pia zilikuwepo. Wakakuja kuona hizi ni nyepesi, walitatua pale pale. Baada ya kutatua pale pale, wakawa wameambiwa wakubaliane na matokeo. Mchezo mwingine unaokuja wa JRS upo hapa karibuni tariki 29, kuna uwezekano dimba hilo likafanya nini? Likaanza kazi. Kwa hiyo mkubaliane na nini? Na matokeo. Lakini ya kwetu ikawa imefanya nini? Ikawa imepamba ngunzo kweli. Lakini isitoshe wale refari wa mchezo wa Makabe na nani na Makabe na mauzo. Kwanza refari na kamisa walikuwepo. Wagisporo na nani na GHE Bilombe walikuwepo. Uone cha ajabu kwenye mchezo wa O3 na Club United. Kwanza refari na kamisa wote hawakuwepo. Tusidanganyane.
Nikaambia watu wa bodi, kwanza naomba radhi hata japokuwa imenani hivi, lakini kuna kitu nataka niulize. Hivi kamisa aliyesimamia mchezo wa nani wa GHE Bilombe na Gisporo ndo hao wako hapa. Kamisa na refari wa mauzo na Makabe wako hapa. Iweje refari na kamisa waliosimamia mchezo wa Asco O3 na Club United wakose kwa nini mheshimiwa?
Club United
Hapa kuna kitu ambacho huwa kinapita kenye kipo ndivyo sivyo. Wakawa wameuliza uliza kwa nini wamekosa hapa, sema hawakualikwa kwa nini, na wakati wanajua ni nyinyi ni sisi ni wao, wanajua leo kuna kesi ambayo inatakiwa itatuliwe kati ya O3 na Asco na O3 na nani na Club United.
na Ashton Club United
Lakini pale wakawa wamedai ya kwamba sawa, haina tatizo, sisi vielelezo tumeshakuwa navyo na sisi tutafanya nini? Tutafuatilia kwa kina ili swala ili tupate kujua kipi kinachojiri hapa. Basi ikawa hivyo, ikabidi tuwe wapole. Mtu unapotafuta sheria usiwe mkali sana, ila tu simamia sheria, kwa kuwa tunajua sheria ni msumeno. Pale panapoingilia msumeno ndipo tena unapofanyia nini, unapotokea. Kaambia wanakamati nye, tulieni, twende nalo taratibu, ila mengineyo siwezi nikaingilia kwa ndani sana, gisi marefari wamenani hivi na hivi, lakini kiajabu tulikuja kusikia kwamba walikuwa karibu karibu sehemu moja pale tu, nao wanasubiria wanasikiliza ili wasikilize simu zitapigwa, waitwe waje watoe ushahidi, unaona. Lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakwenda ndivyo ndivyo sivyo, hilo twende hivyo.
ndivyo sivyo,
Basi tukaendelea kufuatilia na mpaka leo gisi maamuzi alikuja kutoka, tulisomewa zile ripoti. Ripoti ya refari. Ripoti ya refari inasema hivi: mchezo ulichezwa dakika 90, ulianza salama na ukaisha nini?
salama
Salama. Unaona? Ulianza salama na ukaisha salama.
na umekwisha salama.
Tukaingia kwenye matuta. Sawa? Kwenye matuta kweli walipiga matuta, ushindi ukawa umepatikana wa nini? Wa Club United. Hakujatokea cha dawa au nini, ila kulitokea sintofahamu ya kadi ya njano iliyotoka kulingana purukushani za mchezo kusimama baina ya dakika 3. Basi kulitokea nini? Purukushani.
Purukushani hapajatokea vurugu ya dawa, purukushani za wachezaji wenyewe kwa wenyewe
Hakujatokea, haijatokea. Maana ingekuwa sema ni nani za dawa angeandika tu, na kadi hii nimeitoa kulingana na nini, mchezaji huyu alikuwa na dawa 1 2 3, na ndio maana tumefanya nini, tumempiga kadi ya nini, ya njano.
ya njano.
Ni lazima ningekuwa nini, ningekuwa mpole. Sababu gani? Mimi ni mwana haki tena mwanasheria, sio haijalishi kwamba Club United ni ya kwangu, na endapo kama imebainika ina makosa alafu ndo nije niongea kwamba kwa hili kosa tuwatendee wenzetu kisichokuwa haki, hamna. Ningeongea kwamba sheria inafanya nini, inatukaba koo,
Sheria inafanya haki yake
lazima ifanye haki yake. Kweli waliongea hivyo, na baadhi ya kuona hivi vipengele wakasoma cha Kamisa. Kamisa aliongea kulitokea taharuki, alichukua dawa akaenda kutupa nini nje ya nini, nje ya uwanja.
nje ya uwanja
Sasa tumekuja kuona kwanza maelezo tayari yameshakuwa haya mawili kwenye mchezo huu umoja.
mawili umoja
Hivi vitu vinakwenda ndivyo ndivyo sivyo, hakuna cha kuamua. Kumbe nyinyi ni majirani, asko muwe wapole, subirieni mchezo ligi inayokuja, ili tena mfanye nini, mshirikiane na timu zingine zitakazofanya nini, zitakaoshiriki kwenye mchezo wa JRS, ili hao waliopata ushindi wao wanani wa dakika 90 basi na hatua matuta muache waendelee na nini, na mchezo.
kushirikiana sehemu atakaoshiriki kwenye mchezo hatua matuta na mchezo.
Kwa hiyo tunafata sheria hizo ambazo zinaongelea kwenye nini, kwenye ripoti ya kamisa na nani na refari.
Naam. Labda hapo hapo, mpenzi mtazamaji wa Igwene, baada ya kusikiliza Mambo ambayo yaliendelea kwenye ligi hii hapa, na tunakwenda kuulizia kiswali tu dogo hapa kwa mheshimiwa kwa sababu muda sio rafiki. Tunazoea kuona viongozi wa timu za hapa nyumbani wakistaafu wanakuwa mahadui na wale viongozi ambao wanaendelea kwenye kamati ile, lakini tunaona wewe umetoa mshirikiano mkubwa sana kwenye timu hii hapa. Hebu tuambie ni uzalendo gani ambao unao ambao unaweza kufundisha wenzako ili waweze kujifunza kwa siku ya leo?
Sawa, mheshimiwa mtangazaji, mimi nakufuata vizuri. Ni kuongea kwamba mimi kwanza huwa sinaga bifu na mtu. Sawa? Sinaga bifu na mtu, na hichi ni kijiji chetu. Japokuwa watu wanaweza kaongeongea kwamba alifukuzwa nini na nini, laiti ingekuwa eti mimi nimefukuzwa, ningeshirikiana na timu yangu? Jibu hamna. Jibu hamna. Mimi nilistaafu mimi mwenyewe tu. Waliniweka kabisa, hapana, utastaafu kwa nini mheshimiwa, nini na nini, tunakutegemea kwenye kijiji cha tatu na nini. Nasema hapana, majukumu yanakuwa ni nini? Ni mengi. Unaona? Na kwa kuwa mimi ni mwanasoka na nikaona kwamba hii haki ni ya kwetu, kwa nini wanataka wanyongewe? Au wanaona mbazi hawa wote hakuna mwanamichezo? Hapana,
Ikabidi uingilie kati.
ikabidi niingilie kati na haki ikawa imekuja kufanya nini? Kupatikana.
Patikana.
Ila kitu tu ambacho nataka nigusie kuhusu ndugu zetu wa Asko. Kwanza cha kwanza, mpira ni fair. Sawa, ni burudani tu ambao inatufariji kwanza, inafariji kwanza mashabiki na wachezaji wote tu. Unaona, tusichukue mpira kama uhasama. Unaona, matokeo yote huwa yanatoka ndani ya uwanja. Tukitoka nje ya uwanja tunakuwa marafiki. Tunakuwa tu ni marafiki tu. Tushikamane. Hivi ni vitu vya kupita, kwa kuwa sisi wote binadamu ni wapitaji. Kalenda yangu ikisoma ya kuongea kwamba eti Mwenyezi Mungu kaandaa kwamba tuse mwisho wako wa kuishi hapa ni kesho, mimi sijui wala yeye hajui, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa nini tuwe na malumbano? Tuwe tunarizika na matokeo ya dakika 90.
Labda tuongelee kwa uchache hapa kwa sababu muda sio rafiki, na kuhusiana na soka la nyumbani na kwamia wapi na kwa nini vurugu zinakuwa nyingi? Kwa sababu kuna kipindi ambao uliwahi kusimamia ligi na ikaanza mwanzo mwisho ikaisha vizuri kwa usalama zaidi na pakutokea vurugu yote ile. Na lakini hizi ligi ambazo zinakuwa zinaendelea zaidi sana ligi za watoto wadogo, vurugu zinakuwa nyingi, watu wanakuwa wanafika hatua ya kuumizwa, wengine wanachomea na nyumba. Ni kitu gani ambacho tunatakiwa tufanye hapa nyumbani ili ligi ya nyumbani iendelee zaidi na iwe kubwa kama ilivyokuwa na ukubwa wake, kwa sababu nikiangalia mkoa wa Kigoma ni ligi ambayo ina ukubwa mkubwa sana.
Sawa, unaongea vizuri. Kwanza hii naweza nikaongea kwamba ni amateur football. Football tunayoicheza hapa, walio wengi sawa hawatii zile kanuni 17 za michezo. Wengi wanaingia tu, michezo tunaenda kuhudhuria tu hivi hivi, lakini anashindwa kuelewa kwamba michezo ina sheria yake. Unaona, kuizingatia inakuja kuwa ni vigumu. Na kuna baadhi ya wengine kweli wanajua sheria za michezo, lakini baada ya kupenda hivi visenti visenti anakwenda kuharibu nini michezo. Na kupitia sisi taharuki, hususan zaidi sana mashabiki. Shabiki ni mtu ajue sheria za nini za michezo. Anapoelekea kula anaelekea tu ili afanye nini, aende ashinde tu, au timu yake ifanye nini, ishinde na afurahi. Anashindwa kuelewa mle mkufurahi au mkukosa, furahi na matokeo yake, kukosa nako kuna nini, kuna matokeo yake vile vile. Mimi ambacho mimi naweza nikakiongea, lazima watu sisi mashabiki tuwe wapole, mashabiki tuwe tunakubaliana na matokeo ambayo yako sahihi, lakini usikubali aiza ukanyongewa matokeo unayoyajua kwamba eti haya yako sahihi, lakini akaenda ndivyo sivyo. Ila vurugu haifanye kazi. Andika. Andika tu bila kufanya nini? Vurugu. Na ikiwa pale unapoona kwamba eti hapa mimi sijafanya nini? Sijatendewa haki, sawa? Endelea kuandika tu. Kama haki ni ya kwako, utaipata tu.
Sasa hapo hapo mashabiki watajuaje kuwa hii hapa ni haki yetu na sio haki yetu, kwa sababu wenyewe hawajasomea?
Sawa. Hiyo inaendana na viongozi sasa. Wale viongozi wanaosimamia michezo, mfano viongozi wa timu wote wawezi wakawa wote, kukakosa hata mmoja anayejua kidogo ya michezo. Yule ndo anatakiwa asimame kidete, Anakaa na mashabiki, maana kila kijiji tuongee kwenye hii kambi kina timu, na maswala ya timu sasa hivi yanakuwa yanaendana kama vile na mambo ya mfano samani, misiba. Watu wanapopata msiba kwenye kijiji na lazima pawepo na rambirambi pale, sawa? Na timu pale inapofikia kwa hatua ya kufanya nini, ya kucheza, lazima rambirambi iwepo pale unapotokea ile rambirambi ya kuchangia kuhusu kwamba eti timu yetu itacheza, mfano kama ya kwetu ya Club United tunacheza Ijumaa na Regideso, lazima kesho tuwe na nini, tuwe na kikao na wanajamii wote wa nini, wa H ya tatu.
Iwepo.
Pale tunapofikia kwa hatua ya kukutanana, ndipo mnafanya nini, yule mwenyekiti wa michezo sisha mashabiki kuhusu mchezo, angalia hili na hili sio nzuri, alipendeze kwenye nini, kwenye michezo. Hili na hili alipendeze, hili na hili linapendeza. Na endapo kama hata kama tumenyongewa, hakuna budi ya kufanya vurugu kwenye mchezo. Unaona, vurugu asifanye nini, azisaidie chochote. Andika. Hata kama mchezo unaendelea hivi unaona unakwenda ndivyo sivyo, wewe usikate tamaa. Yale makosa makosa yote yanayopita kwenye dakika 90 za mchezo, wewe unaandika tu ile kosa imepita kwenye dakika 37. Sawa, kipindi cha kwanza ilitokea kwa mchezaji fulani, namba fulani na mchezaji fulani. Yani ndo kazi ya nani? Ya ule delege, hata kocha. Sionaga hata wakocha wa Ulaya anaweza kaangalia hivi, akiona mistake fulani imepita, anakaa chini anaandika anaandika anaandika, ili kama vile kumbukumbu. Unaona, inakwenda hivyo. Kwa hiyo haya matatizo ni vizuri timu zetu za kambini tuendelee kuhamasisha mashabiki wetu, tuwe tunajua kwamba kufanya vurugu haijawa sababu. Sababu ni ile unapoona kwamba eti kama hapa nimenyanyasika na nifanye nini, niandike rufaa. Na ukiona shirikisho umenyongewa, fika bodi. Fika bodi. Na bodi napo ukiona kwamba matokeo yamekwenda vile, basi natakiwa tuwe wanani, tuwe wapole. Vurugu hazijasaidia chochote.
Asante kwa muda wako.
Asante sana kiongozi wangu.
Naam, ulikuwa naongea hapa na mwenyekiti mstaafu Tusei kutoka kwenye timu ya Club United. Amekwambia changamoto ambayo walipitia mpaka kufikia kupewa pointi zao tatu muhimu ambao walizipata kwenye hatua ya mikwaju ya penalty kwenye mechi ambayo walikuwa wanachuana wenyewe na Asco. Na akaja kuambia changamoto ambazo zinatokea hapa nyumbani na kuja kuonekana kuwa ni mashabiki wanakuwa wanatoka nyumbani wanakuwa na matokeo ya ushindi, wanakuwa hawana matokeo ya kusema kuwa kuna kugawa na pia kuna kupoteza mechi. La hiyo inatakiwa viongozi tuwe tuna waangalia jinsi gani ya kuwapatia semina kidogo pale tunapokuwa na kwenda kukutana na mashabiki, tunawaambia kuwa kuna haki, sio kutumia nguvu ili upate haki. Kuna haki unaweza kaandika na haki yako ukaipata ikiwa ni halali yako, itakuwa ni ya kwako tu. Asante kwa muda wako. Mimi ni J4GE, hapa ni Higuain Media. Ciao.
Higuain Media, burudani kwa wote.